Sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii design kama watu wengi sana wanatamani Wema Isaac Sepetu aliyekuwa mpenzi wa Diamond Platnumz zamani kwamba na yeye ambatane na Diamond Platnumz kuelekea Kigoma kwenda kusherehekea miaka yake 10 kwenye muziki wa Bongo Flava, au sio?
Naam.
Na licha hivyo tukumbuke kwamba Diamond Platnumz design kama ana wazazi wenzake. Kuna Hamisa Mobetto, lakini pia kuna Zarina Hassan, lakini pia Tanasha Donna. Wote hao Diamond Platnumz alitarajiwa kwamba maybe ataambatana nao kuelekea Kigoma kwenda kusherehekea kwa pamoja miaka yake 10 kwenye muziki wa Bongo Flava. Lakini design kama tumeona kwamba wote hao hawajapata nafasi. Hatujamwona Zarina Hassan kwamba amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wameweza kutajwa. Hatujamwona Wema Isaac Sepetu amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wametajwa. Na vile vile hatujamwona Hamisa Mobetto kwamba amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wametajwa kuelekea Kigoma kwenda kusherehekea kwa pamoja miaka 10 ya Diamond Platnumz kwenye muziki wa Bongo Flava. Sasa design kama kwa sasa hivi hawa wanawake wanakuwa ni kama vile sasa wanajitishia, si ndivyo?
Naam.
Na tumemuona mpenzi wa Diamond Platnumz wa sasa hivi Tanasha Donna Oketch.
Naam.
Design kama naye ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuonesha furaha aliyonayo.
Naam.
Unajua Tanasha Donna amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wataambatana na Diamond Platnumz kuelekea Kigoma, au sio? Kwa sababu Tanasha Donna bwana ndo mwanamke ambaye kwa sasa hivi ameshikilia nafasi ya kimapenzi kwa Diamond Platnumz baada ya Zari, lakini pia Wema, lakini pia Hamisa. Kwa sasa hivi Diamond Platnumz ana Rolling Town na Tanasha Donna Oketch. Sasa kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram Tanasha Donna akasema kwamba
Ameandika, ameposti picha ikiwa anaonekana kama ana sura fulani hivi ya huzuni, alafu akaandika akasema kwa nini, ameandika kwa Kiingereza na tafsiri, amesema kwa nini sura yangu inaonekana kama imehamaki, akasema Jesus, akiweka emoji vya kushangaa, lakini mwisho akasema anyway, barabara zote pamoja na reli njia ni moja tu kuelekea Kigoma tarehe 31 ya mwezi huu, na hatimaye naenda kupata uzoefu au experience ya tofauti kabisa pamoja na vibe la kutosha katika kusherehekea miaka 10 ya mafanikio ya mfalme. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz, na akaendelea akasema Mungu akubariki sana na Mungu anakupenda sana Diamond Platnumz. Akaendelea na kusema kwamba endelea kuhamasisha ulimwengu pamoja na yale yote uliopanga kuyafanya kwa mwaka 2020 yakawe ni ya juu kabisa katika level zingine, maana wewe ndo legendary unaishi. Akiweka emoji kama za love love hivi, akiweka na mikono ya kushukuru.
Sasa huo ndio ujumbe ambao design kama Tanasha Donna Oketch ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, na watu wanaonekana design kama Tanasha Donna anaonekana ni mtu mmoja mwenye furaha, unajua zile kwa sababu kwa sasa hivi unajua Tanasha Donna ndo mtu ambaye anampa faraja Diamond Platnumz, unajua zile.
Yeah. Kabisa kabisa, na kama tunavyoona, maana ndo mtu pekee ambaye sasa anapata nafasi ya kwenda kushiriki katika tamasha hii ya Diamond Platnumz, ukiachilia mbali wale wasichana wengine ambao waliwahi kudate na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwake anachukua kama nafasi ya kipekee inayompa furaha kabisa ambayo kuitarajia, na ndio maana akasema kwamba anaenda kupata experience ya kipekee kabisa katika tamasha hili.
Sawa kabisa. Na kama tunavyojua kwamba unajua watu wengi sana walitarajia Zarina Hassan mwanadada huyu naye atakuwa ni moja kati ya watu ambao wataambatana na Diamond Platnumz kwenda kupewa shukrani zake za dhati, kwa sababu katika maendeleo ya Diamond Platnumz kifamilia zaidi, tunaweza tukasema kwamba Zarina Hassan ndo mwanamke wa kwanza kabisa kumpatia watoto Diamond Platnumz, au sio?
Naam, kwa sababu alitamani sana kipindi kirefu, na hata kama mtakumbuka kipindi bado na date na Wema Sepetu, miongoni mwa sababu zilizopelekea Diamond kuachana na Wema Sepetu, tetesi za chini zilikuwa zinasema kwamba ni kwa sababu Wema Sepetu alishindwa kumpatia mtoto. Kwa hiyo Zari the Boss ile alikuwa ndo mwanamke wa kwanza kumpatia baraka msanii Diamond Platnumz. Hapa nazungumzia baraka ya watoto, na akampatia Tiffah. Kwa hiyo watu wengi walitarajia kwamba katika sherehe hii miongoni mwa watu ambao watakuwa wamesupport muziki wake lazima atakuwepo Zari the Boss Lady ambaye alimsaidia kwa kiasi kikubwa jamaa katika tasnia yake ya muziki.
Naam, sasa kama tunavyojua pia, unajua Hamisa Mobetto watu kama vile wamemsahau, na Hamisa Mobetto hajawa kabisa katika miongoni mwa watu ambao wameweza kutajwa na mashabiki kwamba na yeye anatakiwa aambatane na Diamond Platnumz kuelekea kule kwao Kigoma. Unajua Hamisa Mobetto ni msanii, au sio?
Naam, ni msanii pia, lakini ni mwigizaji, na kama unavyoona pia anafanya modeling na ana vitu vingi sana anavyofanya ikiwa pamoja na kutangaza biashara, matangazo mbalimbali ya makampuni tofauti tofauti.
Sasa kama vile mtu anaimba at the same time ni moja kati ya watu ambao walidate na Diamond Platnumz, lakini pia licha ya kudate tu ni mtu ambaye tunaweza tukasema amemzalia mpaka mtoto. Kwa hiyo watu walitarajia kwamba Hamisa Mobetto naye atakuwa ni miongoni mwa watu ambao watatajwa kwenda kule Kigoma kusherehekea kwa pamoja miaka 10 ya Diamond Platnumz, lakini Tajwa na watu wanaonekana wengi kumsakama sana Diamond Platnumz kwamba mtu ambaye anatakiwa achaguliwe ni Wema Isaac Sepetu. Unajua ni kitu ambacho kidogo kimeweza kushangaza sana watu, na hii skendo ilivuma sana kipindi kile Diamond Platnumz amemposti mwanadada Jacqueline Wolper. Watu wengi sana walionekana kwenye ile posti, watu wanamtaka Wema, yani hawataki hata mwanadada Wolper aende, ila wanamtaka Wema ndo awe mstari wa mbele kabisa kuongoza wale wote ambao Diamond Platnumz kaweza kuwateua pale.
Naam, nadhani hii ni kwa sababu mashabiki wengi wanatamani sana kama Diamond angeongozana na Wema Sepetu kuelekea kwenye show yake huko Kigoma, kwa sababu Wema Sepetu ni miongoni mwa watu ambao walikuwa hapo karibu sana Diamond Platnumz kumfanya awe Diamond alipo leo, kwa maana ya kwamba kumtoa kutoka kwenye Nasibu kuja kwenye Diamond. Nadhani wote mtakumbuka kwamba Diamond ameanzisha mahusiano na Wema Sepetu. Tayari Wema Sepetu alikuwa ni Miss Tanzania mwaka 2006, lakini pia alikuwa ni mwigizaji maarufu nchini Tanzania. Kwa hiyo tayari alikuwa anafanya base kubwa, kwa maana ya kwamba kitendo cha Wema Sepetu kuanza kudate na Diamond Platnumz kilisababisha mashabiki waliokuwa wanamshabikia Wema Sepetu kuhamia pia kumshabikia Diamond Platnumz. Lakini pia ukiachilia mbali hilo, pia Diamond Platnumz mtakumbuka alisaidiwa sana Wema Sepetu katika kuimprove kuzungumza lugha ya Kiingereza. Nadhani mtakumbuka kabla hajapata show za kwenda nje ya nchi alikuwa anapata wakati mgumu sana, lakini baada ya kukutana na Wema Sepetu, Wema Sepetu alimsaidia sana kumtrain kwa ile hatua za mwanzo kabla hajaja kukutana na Zari the Boss Lady baadaye, ambaye anaendelea kumtrain zaidi na mpaka sasa Diamond ana uwezo wa kuzungumza Kiingereza kwa fasaha kabisa. Kwa hiyo kwa namna yote ile huwezi kumnapozungumzia mafanikio ya Diamond Platnumz tunayemwona leo, huwezi kumexclude Wema Sepetu, maana amemsaidia kwa kiasi kikubwa kumfanya Diamond huyo tunayemwona leo. Ndio maana mashabiki wengi wamekuja kulaumu na kulaani kwamba kwa nini Diamond Platnumz hajamwalika kuwa sehemu ya show hii kubwa kabisa na kufanya Kigoma.
Naam, sasa of course mambo ni mengi, mashabiki wanaonekana kuja juu. Wapo ambao wanasema kwamba Wema Isaac Sepetu anatakiwa kwenda Kigoma, lakini kuna wengine ambao wanasema kwamba unajua Wema sasa hivi kawa ni mtu fulani hivi ambaye hapendi sana maskendo skendo, yani hapendi kelele, ni mtu fulani hivi ambaye anajali tu mishe zake, anajali kazi yake. Bali sasa watu wanaonekana wanamtaka na yeye aweze kwenda, ijapokuwa kuna wengine wanasema kwamba akienda kule basi kuna zile skendo skendo ambazo Wema Isaac Sepetu kwa sasa hivi anaonekana azipendi, zitaanza tena kuibuka kwamba oh, anadate tena na Wema, Wema anaanza kudate tena na Diamond. Sasa hizo skendo naona Wema sasa hivi hazitaki. Sasa Wema ameamua kukaa kimya na hataki kabisa kushobokea hiyo mishe ya yeye kuelekea Kigoma.
Naam, lakini pia hatuwezi kujua, pengine labda amefanya makusudi, maana muda bado upo. Na nadhani kama utakumbuka ratiba iliyotolewa kwamba safari ya kwanza kutoka Dar es Salaam kuelekea Kigoma itaanza tarehe 27. Kwa hiyo pengine huwezi kujua amefanya makusudi, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa maana kama muda bado upo mbele, bado tuna tarehe 23, 24, 25, 26, huenda labda anasubiri ikifika tarehe ya mwisho, kwa maana tarehe 25 au tarehe 26 anaweza akawaita wote. Sasa hapa nazungumzia Zari the Boss anaweza kaitwa, anaweza akamuita pia Wema pamoja na Hamisa Mobetto ili kuweza kunogesha. Kwa hiyo nadhani ni vyema tukiendelea kumpa muda, pengine labda lolote linaweza katokea kwa hii siku ambazo zimebaki hapa karibuni.
Na sasa shusha komenti yako hapo chini uweze kuongea chochote kuhusiana na story ambayo tumeweza kukuletea hapa. Hebu shusha maoni yako, wewe unasemaje bwana? Wewe unasemaje kuhusiana na hii story ambayo tumekuletea? Cha msingi subscribe kama wewe ni mgeni katika channel yetu ili ujipatie taarifa mapema kabisa punde tu tunapoziposti kwenye channel yetu pendwa ya Together Online. Bwana, niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine ndapo Mola akijalia. Hala.
Mild he lays his glory by, born that man no more may die, born to raise the sons of earth, born to give them second birth. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join the triumph of the skies.